Hello guys, it's Stacey and my Twinnem.
Steve.
Yeah, and here we're very excited kuwepo kwenye hichi kipindi leo, and we have a couple of questions to ask each other, so stay with us.
So you start?
Yeah, I start.
Always.
You want to start?
No, you start.
Okay. First question. Unakumbuka siku ya kwanza kukutana ilikuwaje?
Yeah, first of all, nilikuwa nipo kwenye restaurant. Stacey bana, mnavyomwona hivi, aliniweka 5 hours to waiting for her. Nilikunywa kikombe cha kahawa, nikahamia kwenye juice, chakula, again juice.
He's exaggerating it, guys.
No, you know that, right?
Okay, 5 hours.
It's normal.
It was haikuwa makusudi, guys.
So imagine unapanga una meet na mtu the first time because tulikuwa tunakutana kwa ajili ya kazi, haikuwa on date of course. Lakini for me kumsubiri mtu 5 hours, ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kuwahi kutokea, so but it was worth it. I don't mind actually.
It was worth it.
Yeah, I don't mind. I'm not even complaining.
It was worth it, guys. That's all that matters.
Yeah. Yeah.
Yeah. I have to reciprocate the question, yeah? Okay. Siku ya kwanza kukutana naye nilikuwa najizungusha, guys. Yani nilikuwa najua kabisa kwamba I have to meet him kuanzia saa 12, yeah. So nikawa najizungusha na nini, and my mom was like, "Wewe, si ilibidi leo uonane na mtu and mna kazi. Kwa nini unajizungusha?" So I felt guilty baada ya mama yangu kunisema, cause kwenye akili yangu nilikuwa nimesha plan nisionane naye. So yeah, because I thought you were a liar.
Why?
Lakini after I met him, it was really nice. And
Okay, wait a minute. Eli in which angle?
no, I nilikuwa tu yani naona kwamba you're just like every other guy.
Ulihisi nakutaka. Like, ulihisi nakutaka.
Yeah. Of which yes, guys, alikuwa ananitaka, you see? So, but it was okay. It was okay.
Well, it's my turn, right? My question is, taja unexpected things kuhusu mimi, kitu ambacho watu hawaamini, hawataamini wakikisikia.
Oh, kitu ambacho hamtaamini mkikisikia about you, yeah? He's very humble. He's very humble. Yani ni mtu mmoja ambaye muonekano wake na tabia yake ni mbili tofauti. Like he's very humble. Yani nikisema very humble, natamanigi nimtolee hata mfano kwamba yuko kama Yesu, but hatuwezi kumfananisha na Yesu. But he's the most humble man I've ever met.
That's extra.
Yeah. You know you're very humble, my love.
And Jesus, I will take it.
Amen. Amen.
Yeah, kuhusu Stacey, ana heshima sana. Stacey ana adabu sana. Nimeshawahi kuwa na mahusiano before, sijakutana na Stacey, lakini Stacey mwanamke ambaye ananiheshimu ambavyo sio kawaida. Kiasi kwamba naweza kukupa mfano, Stacey hajawahi kuniletea kitu bila kunipigia magoti hadi chini. So you can tell ni mwanamke wa aina gani, na hatuwezi kusema kwamba kumpigia magoti mwanaume hadi chini ni adabu ama ndo heshima, lakini Stacey amekuwa akiniheshimu nje, ndani, katikati ya watu, tofauti na ambavyo nishawahi kupitia before. So that's the unexpected thing ambayo huwezi kuijua kuhusu Stacey ukikutana naye kwa mara ya kwanza. Shout out to you.
Shout out to me, my love. Okay, next question.
Yeah.
Kitu cha kwanza cha kukuvutia ambacho ulishuhudia nikikifanya bila ya kunifahamu tu. I think it's preaching.
Honestly,
I have yours.
okay. Kuna siku tulikuwa tumepishana. Unajua one thing about us, tumevaa mwili wa kibinadamu. Tunasali ndio, tunahudumia watu kiimani ndio, lakini huwa tunapishana. So kitu ambacho nilikuja kushuhudia kutoka kwa Stacey, siku moja nimekasirika sana and I was driving. I said nilikuwa nimekasirika sana. Sio kumenifanya nini, I don't know.
Bubu lako tu.
But I was pissed. I was pissed, alafu nilikuwa bado hata kabla ya sijamuengage. Akaniambia, "You know what?
Unaweza ukapaki gari hapo pembeni. I'm like, cool. Yani angeniambia hata nishushe, as like other girls ambavyo wanafanya, definitely would be like that. Lakini ambacho nilishuhudia akifanya, aliniambia, "You know what babe, tunafungua mlango kwa shetani. So can we pray about this?" So we prayed and imekuwa sasa ni kama tabia yetu, whatever ambapo nikimkwaza, akinikwaza, hata leo alikuwa amenikwaza. Kwa hiyo
About today I can explain, jamani.
no, you don't have to. You don't have to. Kwa hiyo tumekuwa ni mtu ambaye kwamba okay, before hatuja open a room ya conversation, tunakuwa tunamwomba kwanza Mungu kwamba okay, this is the devil, kwa sababu adui pia anapitia kwenye vitu kama vya ugomvi. You know when you are ukiwa kwenye mahusiano, unavyompa chance ya mwenza wako ile ya kukaa tu kimya even for 2 hours, so that's hapo ambapo adui anapitia. So unaanza kujazwa na thoughts tofauti tofauti kichwani, unaanza kumwona mwenzio kama ana kichwa kikubwa, yani
Anakupanda kichwani.
yes. Kwa hiyo I'm sorry.
That's your word. I hate that word, baby.
Kwa hiyo hivyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili yako sana.
Yeah. Okay, your turn.
Okay,
Oh, I should answer it too.
yeah.
Kitu cha kwanza kilichonivutia, oh, you are a good listener.
Okay.
Like you can take an advice and work with it. So I was like, oh, I think this guy tunaweza tuka ambiana vitu na asiichukulie kama namambia nini cha kufanya, but akichukulia in a positive way, like I'm trying to talk to them.
Unajua before sikuwa hivyo.
Oh,
I wasn't a good listener. Understanding, I mean.
yeah.
Sikuwa hivyo. Unajua when you are ready about someone, eh? When you love someone, ukiwa sure about someone, things automatic unaanza tu kuwa that's man, you know?
Yeah.
Yeah, so unatoka katika uvulana unakuwa mwanaume.
Mwanaume. I'm proud of you for that.
Thank you, sweetheart.
I'm really proud of you.
So, another question. Unadhani mimi ni mtu wa aina gani?
In one word, au naweza nikaielezea specifically? Okay. Steve is a blessed man. Like God sent. Naweza nikakudescribe kama mtu ambaye Mungu ana kusudi kubwa sana na wewe. Unaweza ukawa hujalijua bado, but God has something in store for you ambayo through you you'll inspire so many young men too. Young men.
I would take it.
Yeah. You're a very, very blessed man.
Yeah. Thank you, babe.
Yeah.
Thank you so much.
You answer that for me.
Yep. Stacey ni mzuri kwanza. You're beautiful. This is out of the camera and I've been telling you a lot.
Thank
I've been bragging about it and you know that mpaka kuna muda una say, okay, it's enough, Steve, but that's honestly, wewe ni mtu ambaye una upendo kwa watu wote.
you. Yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye hupendi ujinga. Yani same time una upendo, ni mtu ambaye you don't take nita cancel bullshit. She doesn't take bullshit. Kwa hiyo ni mtu ambaye hapendi sana ujinga, lakini ni mtu mwenye upendo, yani akikupenda na kupenda kweli. Aidha nimekuwa nikiona kwa marafiki zako, kwa watu ambao wanakufuata kwa ajili ya ushauri, jinsi unavyowabeba.
Yeah.
So you're blessed.
Amen.
Yes. It's my turn. No, it's yours.
Yeah. Fourth question. Oh, it's my turn.
Yeah.
Vitu gani vina spice up sana urafiki wetu?
Vitu gani?
Vina spice up, like vinafanya. Okay, I'll answer it. Ili iwe easy for you to answer it.
Ah, okay, that's will be great.
Yeah. I think we are open in jokes. Like we know we're in a relationship, lakini we're open in jokes. Like vitu ambavyo vina spice up urafiki wetu ni kwamba we can say anything to one another, lakini bila disrespect.
Yeah. Yeah.
Like we both know our boundaries, lakini we work through our boundaries in a very matured way, and it can be funny sometimes.
Yeah. Mi nahisi umbea na napiga umbea sana na Stacey. Yani tunaweza hata tukatoka hapa tukaanza kumsema mtu, lakini inakuwa sio kwa ubaya, na anapenda umbea.
Oh yeah. That was a good one.
Actually wewe ndio umenifundisha umbea.
Kwanza inaboa guys.
Amesubscribe No. Amesubscribe channels
Ya Mange Kimambi. No, actually inanikwaza kwa sababu kuna muda nampa umbea alafu haconcentrate.
nyingi sana za umbea.
Anaambia mambo ya watu ya nini bwana, yani ile kitu inanikera.
Au kwa sababu sijui na mimi kwa sababu ni mmoja wa watu ambao ni,
No, I think you're just a man, my love.
yeah, maybe and I'm thinking a lot. I'm thinking about money, life, marriage.
Yeah. Lakini nakufurahisha na umbea wangu sometimes.
Ah, kuna umbea wa moto uliletea. I'm like, imefikia wapi? But yeah, I think umbea kwa neno moja, yeah.
Oh my goodness. Yeah.
Next, excuse my voice, got flu and everything. Jambo gani umewahi kujifunza kupitia mimi na ulivyo apply formula ilikusaidia au uliumbuka?
Niliumbuka.
Jambo gani umewahi kujifunza?
Oh, niliapply jamani kuwa humble. It's not my thing. I'm so sorry guys. Yani niliapply kuwa humble kama my handsome fiance and it worked very bad kwa sababu most of the people ukiwa humble wanakuchukulia kama mnyonge. Kwa hiyo haikuwork kabisa kwangu. Haikuwork and I'm never gonna do it again. If I'm gonna be loving to someone, I'll make sure huyo mtu yuko loving kwangu pia.
Yeah.
But I'm not gonna do it to some random people kama unavyofanya wewe. Kila mtu, hey boss.
Sio bosi bana.
I'm not.
Okay, honestly mimi kuwa honest.
Oh, being honest.
Yeah, being honest. Nakumbuka nimekutana na Stacey before hata sija. Unajua it's funny fact kwamba mimi sikum approach Stacey. Nilienda kwa mama yake direct. Nikamwambia mama, I wanna marry your daughter.
By the way, guys,
So imekuwa ni tofauti sana na nilivyokutana na Stacey kwa sababu I was sure about her, I prayed about her, nilimwomba Mungu kwa ajili ya mwanamke ambaye ninaye sasa hivi. Kwa ilinifanya kwamba sasa okay, and nilikuwa nishawahi kujiambia before kwamba mwanamke ambaye nitamuoa nitahakikisha hakutakuwa kuna any of secrets, lies or anything. So nikampa mafaili yangu yote, wadada wote niliotembea nao. This is me, this is my history, this is my family, this is my friend, this is the man I was, this is the man I am right now. What's my future, my dream, my dream car, my dream house, the things I like. So to be honest with you, ni kitu ambacho sijawahi hata kuwa that honest even for my own family, lakini kwa Stacey imekuwa ni rahisi sana. Though ilikuja ikanisaidia kwa sababu kuna alianza kupokeaga DMs about myself na alikuwa tu akiwashauri mpaka mwisho anakuja anamwambia unaweza kuwa dada yangu wa kiroho. Yaani unaleta utesi alafu anakushauri then they become hivyo. Kwa hiyo kuwa honest kwako ni kitu ambacho sikuwa nacho before and I'm glad right now. Yeah.
I love that.
Yep.
Okay, mimi ndo najibu hilo swali sio?
Ah, ushajibu. So mimi ndo nauliza, yeah.
Ah, nishajibu. Okay, perfect.
Aha. Swali linalofuata, tupe story ya situation yako na au rafiki yako ambayo ulikuwa kwenye mahusiano ukiwa huna pesa kabisa.
Story ya what? Sorry, ask that again.
Narudi. Tupe story ya situation yako au rafiki yako, inaweza kuwa wewe mwenyewe ama your friend, ambayo ulikuwa kwenye mahusiano ukiwa huna pesa kabisa.
Okay, I'm a woman. So hilo swali kidogo linakuwa, yeah, you answer, my love.
Ngoja nijibu, utapata mwanga.
You answer that.
Bana, sasa siku moja don't catch feelings. So bana,
Oh, yeah.
ndo nilikuwa nakwambia usinune.
Nimesha nuna actually, guys.
So mimi nilikuwa na mahusiano nyuma, si nyuma huko, sio mtu sijui kaangalia maybe ni aliyepita. Ah, no, sijamtaja mtu. So muda mwingi vijana wengi tunakuwa tukitoa ahadi kwa wenza wetu, lakini pesa inakuwa sio kwamba tunazo hapo, tunakuwa tunazisikilizia kutoka kwa mtu mwingine. Nikatolea mfano, naweza kwamba nimekuahidi kukununulia let's say A diamond chain kwa mfano, right? Kumbe pesa naisikilizia kwa director wa iRock TV. So bana, hiyo situation mimi nikawa nimemwahidi huyo binti wa watu kwamba baadaye nini, it's going down.
Mambo yatakuwa vizuri.
No, it's going down tonight. We go dinner and after dinner we go for drinks na nini.
Ndio maana yuko.
Nilikuwa sijaokoka lakini. Kwa hiyo
Oh, alikuwa hajaokoka, guys.
bana, imefika ule muda binti nishajiandaa SJ mwamara zero. Kijana ambaye namsikilizia niingizie pesa kidogo. Awa bro, unajua mtandao unasumbua, sijui na nini na nini. Lakini huwezi amini, niliondoka. Mimi ni yule mtu ambaye na imani sana. Nimekuwa nikiishi sana kwa imani. And vitu vingi sana vya kwangu vimefanikiwa kwa sababu ya kuwa na imani.
Imani.
Nilimchukua, nikampeleka restaurant. Tumekula, sina pesa. Nilikuwa nasema tu itaingia. Na sikuhangaika, unajua
Natamani isingeingia, guys. Adhaliliki.
trust me, I'm a man ambaye huwa nikitaka kitu sishindwi.
Amen.
Yep, trust me. Huwezi amini mpaka tunafikia ile hatua we are having a wine na nini tunaongea. Mwamara ukaingia. So nashukuru Mungu ilinisaidia mimi, haikuniumbua, lakini kama mwamara usingeingia, I don't know. Lakini I'm the trusted dude kwa sababu kuna kipindi pia kadi yangu ilizingua and the owner of the restaurant akaniambia, "You go, you come back tomorrow." Just like that.
Okay, you just trusted kwa sababu ya muonekano wako, but oh.
No, I think I'm just the luckiest man.
Yeah, you're just lucky. Guys, he's just blessed.
Wewe unafikiri ningekupataje bila kuwa lucky?
Yeah, he's just blessed.
It's lucky, so.
What was the question again?
Naweza nikarudia, ndugu mpendwa. Jambo gani umewahi kujifunza kupitia? Oh, no. This was another story. This is a story. Tupe story.
Kama ni jambo
Oh, ni a story. Sorry, sorry, sorry. Tupe story au situation ya rafiki, situation yako au rafiki yako ambayo ulikuwa kwenye mahusiano ukiwa huna pesa kabisa.
yako au rafiki yako au ukiwa huna pesa kabisa. Also, you told your part.
Yeah, I told my part, yeah.
Okay, I've never been in such situation.
Bana, wewe hujawahi kuwa na hela?
Yani sijawahi kuwa kwenye situation ambayo mimi nahitajika hela. You know, I'm a woman, so.
Wait, hivi umeelewa swali?
Si ndio kwamba uko kwenye mahusiano au nini ambayo wewe huna hela kabisa. Si ndio?
Yeah.
So it has never happened to me because I'm a woman, baby.
Now I know.
Guys, I'm a woman. I can never be in a situation that I don't have money. That's impossible. Like I should have money all the time.
You stressing me.
I'm stressing you?
Unani stress.
Hell no. No, you know that.
Niombeni nipate pesa, oh my goodness.
Actually, he always spoils me. Hata msimsikilize.
Kwa sababu una hela, yani unajua sasa hivi ndo najua. Anyways,
Oh my goodness. So it's my turn.
yeah, it's your time.
Mfano, umeenda movies na umenipa uhusika. Kwanza movie itaitwaje na utanipa character ya aina gani?
Zombie. No, I'm kidding.
I'm offended.
I'm kidding, I'm kidding. Oh, that's a good question. Kwanza movie itaitwa Faith.
Oh, that's really nice.
And ama nitaipa jina la Faith, yeah.
No, I think faith is good.
And nitakupa husika wa Esther.
Yeah.
Yeah.
For those who don't know, Esther is a very good character in the Bible.
Esther.
Kitabu cha Esther kiko kabla ya Ayubu. You guys go read her.
Oh yeah, it's the Bible. So how about you?
Yeah, he hates it because I know the Bible well.
It's okay. Ndo nimeanza kusoma hivi karibuni.
Anakasirika sana.
So how about you?
Itakuwa husika gani?
Yeah. Sio hata kwenye Bible, you can just...
You repeat the question. Mfano umeenda movie.
No, you're the one ambao umesoma question.
Yeah. Okay, the movie will be called Fairy Tale. Hiyo ndio jina ya movie. Na yeye nitampa character ya main character kwa sababu kiukweli mapenzi yangu sasa hivi ni fairy tale. Fairy tale tunaongelea kitu ambacho it's too good to be true, guys. Yani ni kwamba ukiangalia kwenye macho ya kibinadamu unajiuliza hii imetokea vipi?
That's how I would call my relationship, because he is too good to be true. Nikimwangalia, I'm like, kweli ametoka kwa Mungu, 'cause you're everything and more, my love. No, that's for real.
Na kulipa deni lako. Anyways, oh, that was good.
Namdai, but he's too good to be true.
Jesus Christ. 150,000. Anyways, joke aside, joke aside.
He's too good to be true. He's blessed. I am blessed to have him as my man.
Thank you, beautiful.
I am really blessed.
Thank you. Okay, naweza kuonyesha dear fiance.
Yes, my love.
Kitu cha maana ulichojifunza kutokana na experience ya urafiki wetu.
Nilichojifunza?
Yeah, cha maana.
Oh, okay. Nimejifunza uvumilivu, guys, 'cause me and him tumepitia, yani sijui nisemaje, ups and downs.
It's a movie, ni movie.
Yani tunaweza tukatengeneza movie.
Hata kitabu, yeah.
Actually, we are planning on writing a book about it. It has been ups and downs ambazo sio za kawaida, au ambazo naweza nikasema ingekuwa mtu anaangalia kwa jicho hili la kawaida angeona like I'd rather give up kuliko niendelee, but kwa kuwa tuko kiroho zaidi na tunamtegemea Mungu zaidi, that's why tumeweza kufika hapa tulipo.
Yeah. Here we are. Yeah.
So yeah,
Mi kitu nilichojifunza kwetu na nikaki experience cha maana. Cheating is not an issue. You can just, yeah, it's not an issue at all.
it's not an issue.
Yeah.
It's not an issue that you can cheat. How?
No. Yani kwamba cheating is bad.
Of course. Okay, you make it very clear, my love.
Yes. Yeah, I'm making, come on, we know black men, we don't cheat.
Super clear. No. You tell it to the camera that you can't cheat.
Yeah, I talk with a kabisa. So nimejifunza kutoka kwenye urafiki wetu kwamba unaweza ukawa kwenye mahusiano na usimchiti mpenzi wako, and unaweza ukawa free with your phone, with everything, even the bank details, whatever.
Yeah, I have everything about him.
Just kuwa tu mwazi. Unajua vitu vingi sana vinaibuka kwenye mambo kama ya kucheat, mambo ya hapa na pale kwenye ugomvi kwa sababu ya usiri. Usiri ukishaingia kwenye mahusiano, vitu vingi sana vinaanza kuibuka. So imagine mimi kwa mfano simu yangu ana Face ID, yani she does have to kuweka zile numbers. So anafungua tu kwa sura yake. Kwa hiyo ikanifanya kwamba nione kwamba wapi nilikuwa na miss before, kwamba kwa nini nilikuwa na cheat na kwa nini siwezi kucheat sasa hivi, ni kwa sababu labda nimeokoka? No. Kwamba sioni wengine, no. It's just ni ule utayari wa kuwa na mtu ambaye unampenda. Kitu kingine ni kutokuwa na usiri. Yani ukishaweka kwamba mimi, this is what I'm saying even to you every day. Hamna kitu kitakuja kutokea kama mimi kuja kukupiga, kuja kukucheat.
I know that. He can't do that.
Tutakwaruzana tu hapa na pale tu vitu vya kawaida, but haitafikia sijui eti Amina ni nani? No, no. No. No, it's done.
Shout out to Amina, guys. Ni best friend wake.
It's done. It's done. It's done. So yeah.
Yeah.
It's your time.
My turn? What was the question?
Oh no, wewe ndo unauliza.
Ah, okay.
Pay attention, please.
I'm sorry, guys. Nikiwa namuona mpenzi wangu, I get distracted.
Stop lying. You are lying. Just
Okay, the question goes, share story ya kuchekesha kuhusu siku ambayo tulijikuta kwenye same trouble.
you start.
I start? Okay, kuna siku bwana Steve na maex wake, ex wake mmoja akamtumia watu. Ex wake mmoja alimtumia watu. So wale watu wakaja, wakasema wao ni mapolisi, wamekuja kumfuata Steve. So it was the same trouble kwa sababu mimi ndo nilikuwa naye muda ule pale. So if it was to happen kitu chochote, manake I would be responsible too. So this thing inachekesha kwa sababu watu waliokuja walikuwa very illiterate, yani walikuwa hawajielewi kwa namna yoyote. Imagine wewe unajiita ni polisi, unakuja kukamata mtu, hamna mtu mwenye gwanda, hamna mtu mwenye ID, hamna mjumbe wa serikali za mitaa wala mwenyekiti, hamna chochote. So it was funny.
Unaongea hapo sasa hivi akili siku ulichanganyikiwa.
No, siku ile, no, actually nilikuwa sijachanganyikiwa, nilipata perfect help kwa sababu nilipiga simu To the right people and wakawa wametupa the right instructions. So tukawa like tunawashangaa wale watu wana shida gani.
Yeah, thanks to mama.
Yeah, thanks to Mama Steve.
Thanks to mama. Yeah.
Because my mom is no longer my mom, guys. Ni mama yake Steve.
I know.
So thanks to her, things were very easy. Lakini that was funny kwa sababu yani inachekesha kwa sababu tulivyokuwa, yani alikuwa ameshakuja ndani ameanza kuvaa, yani hajui hata anakoenda, ameshavaa nguo. Naambia unaenda wapi? Ah, nimeambiwa naenda kituo cha urafiki.
Yeah.
Kituo cha urafiki. Huyo mtu ametoka Ubungo. How comes anaweza kuja kukamata huku? So it was crazy. That was funny to me kwa sababu it was the same trouble. That was the moment I realized kwamba it's not only about Steve, it's about Steve and me. So kuanzia hapo nilikuwa napenda kumkumbusha kwamba chochote kinachotokea kwenye maisha yake sio kuhusu yeye tu, ni kuhusu mimi na yeye.
Yeah. Yeah.
'Cause that day ingetokea nimemruhusu aende huko alikoenda, chochote ambacho angefanywa ingekuwa effect ingekuwa ya mimi na yeye.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
So, kwa hapo
Jamani.
nafikiri hilo ndo tatizo kubwa, lakini hatukutani na shida kubwa sana za hivi ana kwa ana. Hiyo ndo ilikuwa kubwa sana na naweza tu nikaiongezea hapo, ili ni stress sana, ili ni stress kwa sababu ilikuwa before sija muengage Stacey and mimi Dar es Salaam nimekuja tu kama vijana wengine ambao tumetoka mkoani, tumekuja Dar iwe kwa kusoma na nini. So mipango ya Mungu nikakutana na familia ambao Stacey family ni watu ambao wananipenda sana sana sana, like especially mama yangu ambaye ni mama yake, she really loved me so much. Kwa hiyo at that time niliona kama nimeleta stress kwenye nyumba yao kwamba sasa
Urafiki wetu umekuwa na influence gani katika mahusiano yetu?
unaanza unajibu wewe usisahau.
Okay, if I'm being honest, guys, I can't be a friend to Steve. Yani urafiki wetu hauna influence yoyote kwa sababu anytime I try to be a friend ananiambia kwa nini unanipanda kichwani?
What?
Yani unakuta namtania kitu, ananiambia kwa nini unaniongelesha hivyo? Tunarudi kwenye uhusiano. Kwa hiyo mimi sijawahi kuenjoy urafiki wowote kati yangu mimi na Steve. I'm being totally honest. Siruhusiwi kumtania, siruhusiwi kucheka, siruhusiwi kumwambia sijui nini, ananiambia namdharau. Na mimi kwa kuwa nataka ku keep the marriage, inabidi tu niwe. Yeah. So labda yeye ndo ajibu.
Mimi na enjoy. Maybe tuko tofauti, lakini sio kwamba kila saa sio akinitania, no. Kuna utani mwingine bana, Stacey anaboa sana. Yaani anaboa sana. Sasa mimi siku moja washangaa mtu labda amekuja kunitembelea, namwambia nataka nikaoge. Nipishe, nikaoge kwa sababu bado mpaka ndoa. Ananiambia, you know my favorite thing in your body? I'm like, okay, cool. What's up? Makalio yako. So like, what do you mean?
I wasn't supposed to say that, guy.
Sasa mimi inakuwa inanikata.
Hapo mkaweka T.
So inakuwa inanikata sana. Kwa hiyo sometimes as a man you have not kuachia sana ule urafiki uingie sana, kwa sababu ukiingia kuna muda wanaume sisi tunapenda ule kuwa on top, yani kuwa wafalme, tuwe hapa. So tukiruhusu sana utani utani mwingi ukaanza kunitania ushindwe siku moja ukanitania vitu ambavyo vitanikwaza, ambavyo labda nita feel insecure about it for the rest of my life. So lazima ni keep ile boundaries kwamba sasa hapo unavuka mipaka. That's why amekuwa akiniona kama, oh, I'm not enjoying urafiki mimi na wewe. Nikikutania unakasirika. Nikisema hiki nakupanda kichwani. Of course lazima niweke hiyo mipaka ili kesho na kesho kutwa usije ukanitania hata mbele ya watoto, mbele ya marafiki zangu na watu ambao wananizunguka. So I'm sorry about that.
No, it's okay. I don't mind.
Yeah, I hope so.
Nimeshazoea actually.
Basi usingeongea.
Ah, sasa wameuliza, eti simeuliza. Tunasema, tukiuliza tunasema, guys.
Yeah, it's my turn, eh?
Yeah.
Hili swali nilikuwa actually nalisubiri. Kabla sijauliza, sijawahi kumuuliza Stacey any of her past. Najua tu alikuwa yuko viwanja huko na nini, lakini kuhusu mahusiano sijawahi kumuuliza.
Pole.
It's okay. Katika videti vyako, hili ni swali sasa. Kwanza ogopa sana vimewekwa videti.
Kwamba havina maana.
Katika videti vyako vyote ulivyowahi kwenda, tupe story ya kimoja ambacho uliaibika.
Niliaibika.
Please, I would love to hear. Please don't say hujawahi. Huyo, yani huyo aliyokuja huyo.
Okay, mi sipendi wanaume wafupi. Kwa hiyo, okay, siwezi kusema niliaibika, lakini it wasn't nice. I went on a date with some short guy. I can't call it a date kwa sababu ndo tulikuwa tunafahamiana, meeting for the first time. So we had to meet.
Hivi nafikiri Brian anajisikiaje?
Lakini kwani Brian ni mfupi? Brian sio mfupi, guys.
Okay, it's okay, it's okay.
Funny, our manager is not that short. Yule alikuwa mfupi sana.
It seems wewe, yani it seems wewe huna matukio ya mahusiano huko nyuma ya kiivo.
Yeah, sina.
So everything was perfect?
I was perfect.
Tuulize ma legend.
I was perfect.
So legend mimi bana, nilikuwa nilienda date bana moja na hivi vidate. So kimoja hapo bana kilikuwa ni famous. Famous famous yuko mtandaoni, so we get along na nini. Ai bana, I'm sorry. Sidhani kama labda ushajitibu au whatever. Alikuwa ananuka mdomo. Yani I'm sorry, I'm sorry.
I am really sorry.
I hope tutakuwa tunajicheki vinywa tukiwa tunataka kwenda kuonana na wenza wetu for the first time. Ama hata kama sio first time, just keep yourself clean. Make sure unaoga vizuri, unanukia vizuri, lakini I swear to God, yani mimi ni ule mtu ambaye ni mvumilivu, yani naweza nikaona kitu nikakuvumilia nini hata ambacho labda mwanaume mwingine asingekivumilia, lakini kile mpaka leo sijawahi kumwambia. Lakini kuanzia hiyo siku nilimghost.
I am so sorry kwamba unanuka kinywa.
Nilidisappear.
I am so sorry.
Okay. Uliza swali huko.
Oh, guys, my question.
Yes, please.
Your biggest dating deal breaker. Kitu ambacho yani nikifanya you'll be like, you know what? I'm done. That ring tunaitoa.
I say ukinidharau. Yaani ukinidharau na ukinigombeza mbele za watu. I swear to God.
Nimesema hivi, Steve.
Nasemaje? Ndo nishasema. Ah, Jesus Christ.
Ndio nishasema sitaki.
Yaani hata kama siwezi kusema tuta break up, especially for you, nitakuonya tu, nitakwambia I didn't like it. At the end of the day, there is no breakup between us.
Yeah.
That's obviously.
It's for life, guys.
Lakini kitu ambacho you piss me off for the rest of the day.
You won't forgive me.
I will, kwa sababu nimeokoka, so lazima nikusamehe.
Amen.
So yeah.
Mimi deal breaker, guys, ambao nitamuacha Steve in a second bila kuwaza, bila kutafakari, bila kufikiria mara mbili ni ku
Kucheat.
siku ambayo ataona yeye amenichoka, basi aende akawe na mtu mwingine, kwa sababu itakuwa rahisi sana mimi na yeye kuachana.
Kitoto cha Mwananyamala.
Amen. Chukua mtoto wake Mwananyamala anayecheza vigoma safi kabisa.
Kidding.
Nitamuacha in a second.
Yeah, it's your turn. No, it's my turn.
No, it's your turn.
Vitu gani vinakuturn on for the first time?
Turn on. Turn on.
Yep.
Vitu gani, sorry? Sijasikia vizuri, guys.
Vitu gani vinakuturn on from the first time?
About you?
Okay, about him.
Okay, about the guy out nyuma ya kamera, kitu kilicho ni turn on cha kwanza. I'm joking, guys. About him. Oh, he smells so good. Ananukia vizuri sana.
Inakuturn on.
It turns me on, yes.
So how many times unakuwa turn on?
I'm always turned on with him.
Okay.
Oh, and he looks really nice all the time. Si mnamuona hata hapa, guys. Sijui kama kamera zenu zinaonyesha mpaka chini, but yeah, he looks nice.
Stop, mi sitaki kwanza kuchambwa kwenye comment.
He looks nice. So everything about him turns me on. Everything. His appearance, how he carries himself, and of course, how he smells.
It's a turn on.
Okay, me to you, you are back.
Make sure you guys look at my back after this.
Una mwili mzuri sana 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 sana, kiasi kwamba ningekuwa nina uwezo, ningekuwa nina mali, nadhani harusi yetu ingefanyika next month or next week, but I have kujikusanya hapa na pale cause yeah.
Tapata, tapata, tapata mpenzi, don't worry.
Yeah, yani una mwili mzuri, una mwili mzuri sana. You turn me on. Yeah, it's your turn.
Next question. Tuambie kitu cha kiromantic sana ambacho umewahi kumfanyia mpenzi wako.
Wait, ni kwamba sija.
Una kitu romantic umewahi kunifanyia?
Okay,
Nitajibu mimi wa kwanza.
nimemnunulia a diamond ring. So it's something I'm proud of.
Oh, yeah, that's really romantic.
Ring is a ring, but diamond is something else. That's just something I can brag.
No, they say a diamond ni girl's best friend.
Yeah, katika kitu ambacho mi sio mtu ambaye najibrag sana, lakini to buy her a diamond ring, it's something I can say, Mungu, asante for this. So yeah.
Yeah, he really went outside the box, guys.
Yeah. Even in kukuengage, it is something romantic.
It is beautiful and expensive. I love it.
Thank you. You.
Kitu ambacho mimi nimewahi kumfanyia, oh, his birthday. Yeah, his birthday this year.
Yeah.
I went beyond. It was a bit expensive.
Actually, that,
It was a bit expensive, but it was worth it because it's my man, so why not?
yeah, friend, yeah.
So yeah, that was it.
My turn, my question, next question. Dear fiance, your dream vacation destination.
Destination?
Yep.
Nilikuwa nataka niseme the Maldives, but ameisema kwamba eti ni ya kawaida sijui, but it's the Maldives, baby.
No, as long as it's from you, I don't mind.
Yeah, the Maldives is beautiful. I want to go to the Maldives.
Wapi wanauza figo chap chap.
To the Maldives. Hata bila kuuza figo, he can take me there. Hata msimsikilize.
Amen. Amen. Ya kwangu, I say, I'm trying to think. Kidogo niseme at my house.
What?
It's the best vacation. But okay, I prefer kwenye mbuga mbuga za wanyama. Alafu nimeanza kuzipenda nilivyoanza kukudate. I prefer Serengeti. Kuna this new hotel, it's blessed. It's cost like $2,000 na nini.
Yeah, it's like $3,000 for a night. Yeah.
Yeah, it's a blessed. Nimefeel kule kama hatutakuwa tuna network na nini, so
Guys, naomba nimfanye kampeni anipeleke huko kwenye honeymoon.
amen.
Make sure that happens.
So yeah, Serengeti will work for me. Yeah. Safari thing ile nini, so yeah.
Yeah, it would be nice.
Yeah. Because I've never done that before. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningependa ku experience nayo. So yeah.
Oh.
Your turn.
Kitu gani huwa unahofia? Huwa naambiwa sicheki kama msichana, msichekeshe. Kitu gani huwa unahofia kisitokee ukiwa faragha? Aliyevaa pete ya ndoa.
Kitu ambacho nahofia kisitokee nikiwa faragha, I say kujamba. I say namuomba sana Mungu because itanipa mawazo.
Hey, yani kwanza nitakuwa na mawazo mimi mwenyewe.
Unajua sijui. I don't know. Naweza nikaelezea sana lakini nahisi kutokana na muda ngoja tu tuishie hapo.
Maishani.
Lakini da, hicho kitu Mungu uliye yaani hata siku moja nikiwa nimevimbewa vipi.
That would be really funny. I would laugh.
How about you, miss?
Guys, that would be very, very funny. No, I think it's the same thing. Like the fuck? Why would you fart?
I think for the girls it's normal. It's okay for a girl.
Hapana, so normal. Unajambia nini huko hapo katikati ya mambo ya msingi? Like what? No. No kujamba here, guys. Hell no.
Why do you have to repeat over and over?
Si ndio ndo umesema. It's your turn. That was really funny. Okay.
Swali linalofuata, niulize swali Au niambie kitu chochote ambacho hujawahi kuniambia.
Mm-hmm.
Maybe unatamani kuniambia but hujawahi pata time. Now it's your time.
Actually, I'll choose the swali part. Acha mambo ya kumwambia, nimwambie nini?
Afu ni mkorofi. Jibu swali.
No, nimeambiwa either nikuulize swali au nikwambie. So mi sikwambii, nakuuliza swali. Si ndio swali ninavyosema?
Niulize swali au niambie kitu chochote.
Yes, niulize swali au niambie. So mi nauliza swali.
Ah, okay. Kwa huna cha kuniambia?
Ila swali la kuuliza nalo.
Okay, cool. Swali gani?
If you were to choose between all the women ambao umedate now and me, who would you choose?
Interview is over. You.
We. Naomba ujibu vizuri pale kwenye kamera wajisikie.
Definitely, come on.
No, don't tell me definitely. You say it.
Repeat the question. No, it's you. Nitakuchagua wewe leo, kesho, na sijaifanya tu kwa kukwambia, nimeifanya kwa vitendo na ninamwomba Mungu and kukuchagua wewe sikuwa na utayari kusema nimejipanga labda kama watu wengine wanavyosubiri kukua kiuchumi.
Yeah.
I start ambapo nilipo. I sacrifice a lot to you. I drop everything for you.
I know.
Man, everything. So I'll still choose you. And do not ever compare you with anyone else, okay?
I want.
Thank you.
I want, guys.
So, mimi sasa unaweza kauliza ila hapa swali ili usiangalie.
Niulize swali au niambie kitu chochote ambao hujawahi kuniambia. Ndio. Maybe unatamani kuniambia but hujawahi pata time, now is the time.
Okay, this haitakuwa nzuri. Ila kwa sababu nimeambiwa nikwambie, naomba nikwambie hapa na sijawahi kukwambia. Dear fiance, sipendi ukiwa na mimi uongee kwa sauti. Anakuwaga anaongea na mimi kama anahubiri. Baby, hebu njoo, wakati niko hapo. Yaani unaweza kuuliza niko hapo. So nakuwa nasema sasa oh. So sijawahi kupata nafasi ya kukwambia, lakini kwa sababu ni ina
Kumbe hata mimi muda ule ningesema something bad. Yeye amesema something bad about me.
yeah, kiukweli sipendi, yani sipendi. Natamani unaongea na mimi in a very calm way because
Guys, naombeni mniamini nikiwaambia Steve anapenda kudeka. Hey.
no, mi napenda utulivu. So kuna tofauti ya kudeka na utulivu.
Hey. Hajawahi hata kupata utulivu kwenye relationship zake zilizopita. Umepata utulivu? Okay, guys, nimejifunza kupitia leo. I'll be calm.
Yeah, man.
Hello, my love. Can we do this?
My last question from me, my beautiful wife. Ni njia gani unatumia kufanya malipo ya kusave pesa?
Kusave pesa. As long as I have my man, sifanyi vyovyote vya kusave pesa.
Kidogo nishangae. Hana hela, yani.
Yaani mimi sina hela na wala sitakuwa na hela. My man does everything for me. As you can see, all this sponsored by him.
So for me, kusave hela, I invest kwenye my real estate business. Na invest sana huko, na invest kwenye my projects ambazo zinakuja. Kwa sababu natumaini baadaye zitakuja kunilipa, na invest sana kwenye biashara zangu. So yeah, ndo huko ambako mimi nikipata tu hela kidogo nawaza nikiwekeza sehemu fulani. So inanisaidia sana ku save and yeah, namshukuru Mungu.
Amen. Me si safe, guys.
Yeah.
Si safe. I have a man.
Hasave kwa sababu hana hela.
I have a man who's very hardworking. He'll do that for me.
Yeah.
My question, experience yako bora ya street food.
Experience bora. Spendi street food. Oh, street food. Experience bora. Eh, bana eh. Sasa hii ni zamani.
Basi asiiseme.
Ah, acha tu niseme, nilikuwa nikitoka kunywa Kuna chimbo moja hapa Msasani tulikuwa tunapitia inaitwa, afu hizo mimi nakuwa naita hicho chakula kwa nakiita tako tatu.
Hanywi tena, by the way.
So tulikuwa tukipita pale na washikaji zangu, so tukitoka tu huko viwanja tunasema tako tatu tupitie. So kile chakula ni kizuri sana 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 sana.
Okay, the last question natakiwa niifanye mimi. Nimpigie simu rafiki wangu wa kiume nimtakie usiku mwema. Ah, ye mwenyewe. Usiku mwema mpenzi. Ah, yeye.
Mimi nimpigie rafiki yangu wa kiume,
High five guys. I love you guys. Haya, baba, pigie Romzi.
utawe atanituka.
Hello?
Yo, ni aje bro?
Mambo vipi?
Shwari, vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa mwanangu. Nakutakia usiku mwema bro.
Ah, ni ile challenge eh? Usiku mwema saa 2 unaenda kufanyaje mzee?
Amna bro, nimejisikia kutakia usiku mwema ndugu yangu eh?
Hamna, hebu jaribu kusali hapo au umeanza kurogwa. Jaribu kusali bwana, huwezi kulala sasa hivi bwana, wewe sio infant.
Usiku mwema bro.
Ah, kumama biashara leo.
So that's my friend France. So yeah.
Oh, someone I hate the most.
So
What's your favorite? What's your favorite Bible quote? Mstari wako ambao unasimamia unavyopitia magumu, chochote ambacho unapitia ambacho unasema mimi huu mstari unanivusha kwenye mambo mengi. What is that?
yani sijawahi kumaliza interview bila kuumbuana. But inatoka Zaburi 23. Why you laugh? Mbona cheka? Naruhusiwa kuisema? Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu.
Actually no, sisemi kwa sababu ni nyepesi ama imezoeleka kwa watu wengi. It's been helping me a lot. Nikipitia magumu yoyote, married Stacey is not easy kama watu ambavyo walikuwa wanafikiria. So nilikuwa nikitembea nayo and namshukuru sana babangu wa kiroho kwa huo mstari aliupanda ndani ya moyo wangu na ni kitu ambacho anatembea nacho kila siku. So Baba, thank you so much.
Amen.
How about you?
Oh, mimi favorite Bible verse yangu ni
I think I know.
what?
Nope.
Ni Yeremia 29:11. Mawazo ya Mungu kwenu ni mawazo ya amani. Kwa sababu I know kwenye chochote ambacho napitia, God thinks the best for me. Kama alinileta hapa duniani, maana yake lipo kusudi ambalo ameliweka kwa ajili yangu.
No.
So for whatever I pass through, nakuwa najua kama mawazo yake kwangu ni mawazo ya amani. Hicho kinachopita ni kinapita, either kinifundishe, kinikuze, kinitengeneze, lakini top most ni kwamba yeye anachoniwazia mimi ni mawazo ya amani.
Yeah.
So Yeremia 29:11. That's my favorite Bible verse.
Awesome.
Amen.
Can you pray for us then?
Yeah, so let's pray. Tufunge kwa maombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako tukisema asante kwa kuwa ukuu wako na uaminifu wako umekuwa mkuu sana kwetu. Tunasema asante hata kwa ajili ya kipindi hiki. Nasema asante kwa kuwa Roho yako Mtakatifu amekuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunasema asante kwa kuwa hakika neema yako imetamalaki mahali hapa. Tunasema asante kwa kuwa kipindi hiki hatujafanya kwa akili zetu, bali Roho yako Mtakatifu amekuwa nasi na kutuongoza. Tunaomba kipindi hiki kikawe mwanga kwa wale ambao wanakitazama, tunaomba kikawe mwanga kwa wale ambao wanakishuhudia, na kile ambacho tumekisema Mungu kikapate kuonekana sawasawa na utukufu wa jina lako. Naomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. iRock, thank you so much.
It was so nice having you guys.
May Lord bless you.
Oh, you guys having us. Shalom, shalom.